Hamjamboni familia ya Safeguarding Watoto Duniani. I hope mko poa. Siku ya leo tuko na video ambayo inakera sana, inakasirisha na inafanya mtu akuwe annoyed. Mimi nataka tu mnijulishe ya kwamba tafadhali kuna mtu anajua huyu dem. Sitaki kusema huyu ni mama ama ni carer ama ni guardian ya mtoto, kwa sababu tabia hizi ambazo anafanya hapa ni tabia zingine chafu ambazo zinaweza fanya mtu akasirike roho kabisa. Kama huyu ni mama ya mtoto, unawezaje kupatia mtoto ai, hata niseme nini? Unawezaje kuvuta sigara ama bangi, chochote ambacho huyu mama anavuta, alafu ambie mtoto afungue mdomo, umweke hiyo smoke kwa mdomo yake, na sio mara moja ama mara mbili. Imebidi tu niweke photo, otherwise siwezi kuweka hii clip, manake sijui kama hata YouTube itaikubali ama namna gani. But angalia huyu mama hapa anacheka. Sasa anacheka nini? Hapo anavuta sigara, sijui ni bangi hii anavuta. Alafu anachukua, anafungua, anavuta hiyo hewa, alafu hiyo nini yote, smoke yote anaweka kwa mdomo ya mtoto. Angalia, angalieni hapa. Huyu mama nani anamjua tafadhali? Tunaomba tu tafadhali ijulikane ni huyu mama ni wa wapi na kama ako na huyu mtoto, manake huyu mtoto anafaa kuwa ameondolewa katika care ya huyu mtoto. Kama huyu ni mama ya huyu mtoto, huyu mtoto aondolewe. Huyu mtoto ako hatarini, huyu mtoto maisha yake haiko vizuri. Social services, kama huyu mama ako Kenya, sijui kama ako Kenya ama ako, manake hii clip imepatikana kutoka area za Nottingham, UK. Alafu inasemekana hii clip imetumwa na mtu kutoka Kenya. Kama kuna mtu anajua huyu, tafadhali tunaomba uweze kurespond kwa hii video, utujulishe, because tungependa kujua huyu mtoto kama ni wa huyu mama ama namna gani. But either way, popote vyovyote vile, huyu mtoto anafaa kuwa ameondolewa mikononi mwa huyu mama, manake huyu mama ni mtu ambaye ana abuse mtoto, ni mtu ambaye hatakii mtoto mambo mazuri, kwa sababu definitely hauwezi kuwa unapatia mtoto mihadarati. Hii ni mihadarati unapatia mtoto. Hauwezi kuvuta sigara ama bangi, chochote kile ambacho huyu mama anavuta, alafu utie hiyo pumzi ama utie hiyo smoke kwa mdomo ya mtoto. Mbona ufanye hivyo? Kama wewe unataka kuvuta sigara ama unataka kutumia mihadarati, si utumie mihadarati peke yako. Mbona uletee mtoto? Huyu mtoto anaonekana ni mtoto mdogo, hata hajafikisha miaka 3 or something. No. So tafadhalini, tunaomba tafadhali wezeni kama kuna mtu yote anajua huyu msichana, sitaki kumpatia hiyo position ya mama because surely hafai kuwa mama ya mtu. And I'm not being rude. I'm being realistic. Kama wewe ni mama ambaye umebeba mimba miezi 9 na umezaa na unajua uchungu wa mwana, hauwezi kuwa unafanya tabia kama hizi. Maybe anaweza kuwa ni msichana wa kazi, kwa sababu wasichana wa kazi wanaweza saa zingine kuwa na tabia mbaya. Lakini by the way, sio wasichana wote wa kazi wanakuwa na tabia kama hizi. Mtu kama huyu mtu inaonekana definitely anatumia mihadarati. Na maybe saizi ako aire, sasa hata hajui ni nini anafanya. Na because of that, huyu mtoto anafaa aondolewe in her hands ama in her custody kama anaishi na yeye, because huyu mtoto maisha yake iko hatarini. Tafadhali, tafadhali help us from wherever it is. Hata kama ni outside Kenya, ako nchi za nje, nyinyi tujulisheni tu kama kuna mtu anamjua na anajua yeye ni nani, ili tukiweza kuwa na a very good understanding ya ni nani. Sisi Safeguarding Watoto tutaweza kuget in touch na the relevant authorities zile ambazo zinasaidia watoto katika hiyo country, na tuweze kuweza kuwajulisha kwamba tuko na serious concerns kuhusu huyu mtoto, because definitely huyu mtoto inhalation ile ambayo saizi anapatiwa, it's poisonous. So poleni sana kwa sababu ya kuona hii video. Hii sio kitu ambayo tunafaa kuwa tunaonesha, na tafadhali tunatia onyo ya kwamba mtu yoyote asijaribu kufanyia mtoto design kama hii, na msichukue hii video mseme tumeweza kuoneshana tabia mbaya. Sisi kazi yetu ni kusafeguard watoto na lazima tuoneshane mambo kama haya ili huyu mwanamke aweze kutiwa mbaroni. But tumejaribu vyovyote vile kuweza kuficha uso wa huu mtoto kwa sababu hii sio kitu ambayo inaweza kuonekana mtoto akifanyiwa. Otherwise, asanteni sana. Tafadhali let us maintain keeping children safe around the world. Tunawashukuru sana. Kama huja subscribe katika Safeguarding Watoto, tafadhali subscribe. Tunashukuru pia sana kwa wale watu ambao wametutumia hii clip. So ukiona clips zozote ambazo zina kera ama zinasumbua ama ziko na concern za watoto ama youth, tafadhali unaweza kututumia.
Kama pia ni ku-email, unaweza kutu email katika safeguardingwatoto@gmail.com. God bless you so much. Na basi, until our next video, mimi ni Jeff kutoka Safeguarding Watoto.